Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunahubiri maombi ya kukata rufaa, aliyeibiwa, aliyenyang'anywa atarudishiwa. Amen. Sasa mimi akachukua namba yangu akanieleza, bwana, nimenyang'anywa uwanja, mimi ni mama mjane, uwanja huko wapi? Mwanza. Kwa hiyo yeye atazungumza nini Mungu amemtendea na shida ilikuwa nini. Karibu mama yetu.
Asante mchungaji, nashukuru sana. Wapendwa, ni kitu ambacho kwa kweli namshangaa Mungu sana. Kwa kweli Mungu anajibu maombi yetu.
Amen.
Haijalishi ni kwa miezi mingapi, kwa miaka mingapi, mtu ukiwa na jambo lako endelea kuomba tu, wala usichoke. Basi nishawahi kuishi Mwanza kama familia, yaani mimi, mume na watoto wangu. Tuliishi Mwanza kule kwa miaka kama 7 hivi. Sasa baada ya kuondoka kule tukawa tumeacha kiwanja. Kwa hiyo tulikuwa na mtu ambaye alikuwa ni ndugu yetu wa karibu sana. Yaani amekuwa kama ndugu, yani kama ndugu kabisa. Japokuwa sio ndugu wa damu, lakini yale mahusiano yalikuwa kama ndugu kabisa, kwa sababu tulikuwa tunamfanyia ni kama mtu ambaye ni wa familia kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tunamwamini 100 kwa 100. Wakati tunahama tulimwachia document yetu ya kiwanja, tukiamini kwamba kutakuwa na usalama na fulani, kwa sababu mtu akitaka kuingia kwenye kile kiwanja yeye aonyeshe ile document kwamba anamfahamu mwenye ile eneo. Kwa hiyo tukawa tumeacha kule. Sasa baada ya kuhama, mume wangu alikuja kufariki.
Alifarikia wapi? Dar es Salaam, Mwanza? Alifariki Mwanza, Dar es Salaam.
Alifariki Dar es Salaam. Tulihama kule Mwanza tukaja Dar es Salaam. Baadaye alifariki. Sasa tukawa tuna mwenyewe akatukumbusha kwa jamani, mnakumbuka habari ya kiwanja? Akamwambia ndio tunajua. Tukawa tunawasiliana naye kuhusu kile kiwanja. Lakini lengo letu ilikuwa ni kukiuza, kwa sababu kule hatusingeweza kwenda kujenga kule. Baada ya muda fulani akawa sasa akakata mawasiliano na sisi. Tukawa hatuelewi kwamba haya kukata mawasiliano ni kweli anamaanisha ama anatutania, kwa sababu haikuwa rahisi kwa jinsi ambavyo alikuwa karibu na sisi sana.
Alikata mawasiliano muda gani?
Ni miaka, yani ni miaka kwa ujumla, kama miaka kama 3 hivi au zaidi ya hapo. Lakini nilikuwa kwamba ile jambo mimi sikulinyamazia kimya, nikawa naomba, napeleka maombi yangu kanisani, kila natoa sadaka, nikijua kwamba kuna siku Mungu atafanya. Mara zingine napita hata miezi 6 natulia. Kumbe ukiomba kitu jambo fulani, unafikia mahali kama vile unachoka, unanyamaza. Mara unaamka tena unaanza. Ndio kama hivyo. Nimeendelea kufanya hivyo kwa muda mrefu mpaka kweli nikafika mahali yani kama vile mtu ukao umechoka, kama umechoka hivi. Sasa siku nimesikia mahubiri redioni. Nikasema mimi ngoja nitume maombi yangu. Lakini pia nikiwa nitume kwa watumishi mbalimbali. Siku pia nikasema ngoja nitume. Ilikuwa maombi haya mawili. Lakini ombi ambalo nilichukua kipaumbele ni ombi la kuumwa kichwa, na ilikuwa la kwanza kuliandika. Baadaye nikasema, kwani siandike na hili lingine la kiwanja? Nikaandika na la kiwanja. Nikamshukuru Mungu. Nadhani ilikuwa ni kesho yake, mtumishi akanipigia simu. Kweli nilishangaa. Sikuamini. Mimi nikarukia ombi la pili, ile kwanza nikasema hili sasa hili nalikae pembeni hili.
La kichwa weka pembeni, taka la kiwanja.
La kichwa kaa pembeni, mimi nachukua swala lingine la kiwanja.
Makofi kwa Yesu.
Basi mtumishi pale akanihoji, nikamweleza ilivyokuwa mpaka tulipofikia, mpaka mawasiliano kukatika. Naomba niongee kwa kifupi maana msije mkachoka kusikiliza. Kwa hiyo mtumishi nikamweleza yote mpaka yaani mtu tulivyomfanyia, tulivyomwamini mpaka akakata mawasiliano, na hatimaye imetokea kama vile ambavyo nilimtumia ile message.
Makofi kwa Yesu.
Mtumishi akaniambia basi bwana tuliombee, alafu nitumie nani? Nitumie namba ya simu ya huyo mtu. Nikamtumia na namba ya mdogo wake. Namshukuru Mungu, mtumishi alimaliza tu kuwasiliana na yule mtu, akapokea simu. Akaanza yani ile roho ya kukubali tena kurudisha nani mawasiliano ikaanza kurejea. Na hatimaye mwisho wa siku akanitumia dokumenti zangu ninazo hapa mfuko.
Yesu.
Kwa kweli ni jambo ambalo mimi yani namshangaa Mungu kwa jumla, namshangaa Mungu sana, namshangaa sana.
Ongeza makofi kwa Yesu kwa ajili ya utukufu wa Yesu.
Mungu amenifanyia mambo mengi katika maisha yangu, mengi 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 mengi. Lakini hili kidogo lilikuwa na utata ambao yani nisingeweza kueleza. Namshangaa Mungu sana. Nashukuru.
Amen. Mungu akubariki. Leta document tuombee, hautanyang'anywa tena kwa jina la Yesu. Sema amina. Mama alikuwa anasema sasa, mchungaji, nimenyang'anywa, nikamwambia kitarudi kwa jina la Yesu. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mimi nikamwambia yule mtu nakupa siku 3, rudisha document. Urudishi document, utaona huko Mwanza sio mbali, Yesu yuko Mwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyosha mkono tumuombee, waporaji wasipole. Hawatapola. Na mama unaenda kupata fedha hizo ulizokuwa unauza, watu watakuja wenyewe. Itoe kabisa, sio iko kwenye. Wengine hawajui hata document. Wengine hawajui. Unaiona eh?
Hapo alikuwa ameshaandaa na ramani, sasa sijui kama alitaka kujenga au.
Unaona aliandaa na ramani eh? Bwana asifiwe. Aliandaa na ramani. Si alitaka kujenga, aliandaa na ramani na nyumba kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona alichukua kiwanja kaandaa na ramani hadi nyumba itakayokaa kwenye kiwanja, maana alikuwa ashachukua huyo. Na alipotazama mama mjane, sasa ni wakati wa Bwana Mungu kwenda kufanya kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Nisa, Bwana asifiwe. Patie tuombe kwa ajili yake. Shika mama vizuri. Bwana asifiwe. Geuka mama kwenye madhabahu. Baba, ninatamka upako wa nguvu yako kama uponyavyo mbali na dokumenti hii iliibiwa na uwanja umerudishwa, nami naamuru milango ya fedha kwa mwanamke huyu. Kilio chake Mungu umekisikia, kisha umefanya kumtendea maajabu makubwa. Mungu wa mbinguni, simama pamoja naye. Mkono wako Mungu kasimame na ukaonekane. Waliombeza hawatambeza tena kwa jina la Yesu. Tunafuta nguvu ya Ibilisi kwa jina la Yesu. Na mwinua huyu mama mikononi mwako Mungu, kae pamoja naye, na Bwana ukamtendee miujiza mikubwa. Mama huyu akawe ni mama wa pekee. Neema yako Mungu ikamwatamie. Na vunja roho ya kunyang'anywa kwa jina la Yesu, na ivunje kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, ninatamka baraka, neema yako Mungu ikaponye maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, ukamwinue na ukamtetee kwa damu ya mwana kondoo, na tuseme amen. Mungu akubariki mama, usiogope.